Sio watu sita walitolewa jana, ni watu tisa. Tisa. Alafu watu wa media mnasema ati ni sita. Shame on you. Shame on you and shame them. Lazima tueleze inji venye inji inaenda, tueleze wa Kenya ni nini inafanyika katika nchi yetu ya Kenya. Tunajua Ruto ni dikteta, tunajua mnaogopa kunyang'anywa hizo malicense za kupeperushwa hiyo vitu zenye zinafanyika Kenya, lakini lazima muongee haki, lazima mtoe habari ya ukweli. Kuna watu nje ya nje wanataka kujua, je, Kenya ni nini inaendelea? Mnatoa watu tisa, mnaandika sita. That is not good. Hao watu si ng'ombe na si kuku na si kondoo. Mimi nimefika Kware, ile kitu nimeona Kware sijaiona kwa serikali ambazo zimepita mbili, serikali ya Kibaki na serikali ya Uhuru. Hiyo ndio nimeona nikiwa mwanaume, nikikojoa, nikijua kutombana. Sijaiona kitu kama hii nimeona leo. Sijaiona mimi. Sijaiona mimi. Sijaiona. Shakahola imefungwa, wanatengeneza Nairobi Shakahola ingine. Sijaiona. Kusema ukweli ni uchungu. Ni uchungu na ni uchungu. Kama hujaenda Kware, don't speak here. Kama hujaenda Kware, ile kitu mimi nimeona Kware, ati mtu anakatakatwa vipande kama nyama, anawekwa kwa gunia, anafungwa, anakuja anatambiwa kwa takataka. Sure, hii ni government gani hii? Hii ni serikali ama ni nini? Na hiyo Kware 10 kilomita, hata sio kilomita. Kuna police station hapo. Huyo OCS aende hata sio transfer, kwa sababu mahali ataenda tena mauaji itakuwa. Afutwe kazi. Hao ndio watu akina Bungei na huyo OCS wa Kware. Sasa hiyo angekuwa anakula nje ugali, wangekuwa ndani. Kwa nini watu wanapelekwa hapo wanadambiwa na maaskari waka hapo? Kwani hao maaskari hawafanyangi patrol? Na ilifika aje wakajua pale tukitupa watu hawezi patikana. Spirit ya mtu huwezi tupa. Huwezi. Unaweza tupa spirit ya kuku, utupa spirit ya ng'ombe, lakini ya mwanadamu huwezi tupa. Hiyo damu inalia. Tunataka haki itendeke. Nimeona mtu ametolewa kwa gunia, miguu iko nje hivi, miguu iko nje. Maaskari mnatupa tear gas. Pumbavu nyinyi maaskari, maumbwa. Mnatupaje tear gas mahali kuna machozi? Mnatupaje tear gas mahali kuna machozi? Mahali watu wanaomboleza. Mmetumwa na huyo president wenu akuja atupe tear gas. Hii nje mahali tunaenda. Mimi nataka niambie government yetu ya Kenya, kwa sababu mimi najua mnatuambianga Ruto alisema ile kisu alipewa si ya kukata sukuma, na akasema mambo ni matatu. Jambo la kwanza uende jela, jambo la pili uhame Kenya, jambo la tatu atakusafirisha mbinguni. Watu wengi wamesafirishwa kule mbinguni na wengi wako kwa jela, wengi vijana wengi wamefungwa. Wakati huu Ruto amechukua serikali pale Industrial, wakati wa Uhuru wafungwa walikuwa pale, walikuwa wanafika 2500 wanarudi chini, na kuna wale Uhuru alikuwa anatoa. Saa hii wafungwa pale Inda ukienda ni 5,000 kwa serikali ya UDA. 5,000. 5,000. Na hakuna chakula. Saa 3 sapa wameleta. Saa 3 watu wanakula lunch. Saa 8 sapa. Hiyo ni serikali. Breakfast mnakunywa saa 1, uji moto, haina sukari. Wanaume wameoza makende Inda. Wameoza. Mimi nilitembea huko, naongea nikiwa na uchungu. Wameoza. Mtu hawezi kutembea. Akigonjeka anapewa Panadol. Ati tuko Kenya. Mahali tumefika Kenya. Mimi najua leo naweza ongea, kesho mnipate kwa gunia. Ni system ya magunia sasa.
Hii system ya magunia tumeona kwa hii serikali yenye William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua na Musalia Mudavadi na Wetangula. Hao ndio wanajiitanga machief commander hapo juu. Tunataka haki au watu wapate haki yao, na tunataka kweli kama Ruto anafuata haki, atuambie kwa hii serikali yake ni wakina nani walikuwa wanaua watu, wanakatakata, wanaweka kwa gunia, wanakuja kutupa kwari, kwa sababu hao watu wako na watu wao. Koome, mimi sijui watu wa Azimio wanafanya nini. Azimio tuko na wasomi wa kutosha, andikieni ICC barua wakuja achukua Koome. Ni nini mnangoja? Sifuna unangoja nini? Mambo ya kuja kwa TV kutuongelesha venye umepanga hii Azimio hatutaki kujua. Barua iende ICC, hii takataka ichukuliwe. Koome na Kindiki waende ICC, kwa sababu hapa Kenya hakuna justice. Wataenda wahongani. Una resign jana jana, maiti inapatikana. Unatudanganya sisi Gen Z, salimieni Koome. Kama hawezi enda ICC, mwende umsalimie, asikie venye hao watu wanasikia. Hatuwezi kuwa na government yenye upinzani ikiongea tunawekwa ndani. Subaru imefika. Watu wengine hii Jacaranda wamekuwa mafichoni karibu mwezi mzima, wanatafutwa kwa sababu ya kuongea ukweli. Wabunge wa UDA juzi Farah Maalim aliongea mbaya, na tumeona na macho ya kwamba watu waliuliwa. Venye alisema watu wameuliwa, ndio kweli wameuliwa. Ako nje anatembea. Wewe mtu wa Azimio, jaribu uongea ati ungeua, wanakukujia saa 1 asubuhi, Subaru imefika. Hawana kazi. Sasa mimi nawaulizanga kila siku, mimi si MCA, mimi si MP, mimi hata sio chief, hata kiti ya nyumba kumi sijapewa. Mnanikujianga na Subaru 4. Ningekuwa MCA, mngekuwa mnakuja na 10. Mngekujanga na 10. Ama mngekuwa mnakuja na chopa. Hiyo mafuta huwa mnaharibu. Si siku moja mniue tu mjue mmeniua. Juu hata hii Kenya nimechoka nayo. Kenya tumechoka. Enough is enough. Vijana wadogo wale mapresident wa kesho ndio wanauliwa saa hii. MCA wa kesho ndio wanauliwa. Ya kushangaza, ati mama anapatikana ana kuma, ana matiti. Imeenda. Mboro imeenda. Tunaongea hivyo tukisikia uchungu kwa sababu hao masista ni wetu, hao vijana ni wetu. Kama kuna biashara mtu anafanya ya makende, atuambie, aseme. Hizi jokes. I'm serious 100%. Na kama wewe ni DCI ukiona hii clip, come and catch me. Unifunge.
Si nimekwambia uko mbele sana.
I don't care.
Unatokea kwa nini?
Tumechoka.
Si urudi nyuma kidogo.
Serikali ya UDA si uchawi, ni maombi. Maombi imegeuka kuwa uuaji. Wakina Ole Sapit, wapumbavu, malaya wa siasa nyinyi. Malaya wengine huko. State House si mahali pa kulamba matako. State House si mahali pa kulamba matako. Wakina Ole Sapit, nyinyi ndio mmeweka hii nchi mahali iko. Nyinyi mapasta mlisema huyu ndio kiongozi Mungu amechagua. Kiongozi mwenye Mungu amechagua, ona mahali anafanya vijana na wamama. Ona. Ona penye nchi iko. Watu wanaweka kwa magunia, wanaweka kwa makaratasi, wanaenda kuweka kwa takataka. Tukiongea sisi ni wabaya, tukiwatetea sisi ni wabaya. Hatutachoka, tutaongea mpaka dakika ya mwisho. Mwanaume alizaliwa siku moja na atakufa siku moja. Tutaongea, tutaongea mpaka nchi ya nje ijue ya kwamba Kenya si kuzuri. Trump, Joe Biden, Kenya is not good. Watu wengi wameuliwa, Wanasema 39. Jana wanasema ni 6. Leo wanasema ni wangapi leo? Nimetoka huko saa 8 kama watu 4 wameshatolewa. Four of them walikuwa nje, wametolewa watu 4. Vipande vipande. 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 Serikali ya William Samoei Ruto, watu wanadambiwa kama takataka. Nairobi County inaongozwa na Sakaja Ngodha, sijui Mbwekse Sakaja, Mbwekse ya Sakaja ndio hii imeleta matokeo. So nataka niambie viongozi wa Azimio, tafadhali andikeni barua haraka kwa koti ya ICC, Koome na Kindiki na huyo Muoria anaitwa Duale, wote waende wakule sukuma kule ICC.
Uko mbele sana. Mbona tunakwambia nyuma Nayo. Uko mbele sana, unafaa ukae kwa line.
So wa Kenya, nataka kuwashauri na nataka niambie administrator William Samoei Ruto, mfanye uchunguzi wa haraka, kwa sababu hii Kenya imekuwa watu wa kuuliwa, utaona kitu ingine itakuja kufunika. Wataleta jambo lingine lenye Wakenya watafocus, kwa hiyo wasahau Wakenya waliuliwa. Wataleta ingine, tunawajua. Mtaanza kutetemesha kitu ingine ili tusahau mauaji. Hawa watu wa familia yao ijakata ikaweka kwa gunia. Kuna mtu amefanya hiyo kitendo mahali, na tuelezane ukweli. Na watu wa Royal Media msimame na Wakenya. Tunapitia maisha ngumu, wengi tumetishwa. Hii administrator ya Ruto si mzuri, hata chief ni wezi. Chief wameambukiza mpaka chief ni wezi kule ushago. Maaskari nimepita pale, wamepaki gari, wameenda kwa baa kusanya pesa. Kumbavu nyinyi. Hii Jacaranda maaskari wanashindanga wakizunguka kuchukua hongo kwa hawa watu wa magari. Kumbavu nyinyi. Kama unajua huna mshahara na wewe ni askari, pack and go. Kwenda nyumbani ukalime. Kwenda nyumbani ukalime. Na hii Jacaranda itafika wakati tukiona askari anasanya ushuru kiboko. Jua pia watu wanatafuta, hawatafuti nyinyi. Mtu ameweka hapa biashara yake, ameuza 400, askari amechukua 200. Ati yeye ni serikali, amevaa krauni. Sisi tutavaa krauni ya raia na mtajua sisi ni nani. Naongea nikijua kesho naweza kujiwa. Mnikujie wenye umezoea, mnikujie tu. Mimi ni Nuru Okanga. Nimetoa mbegu ngapi nje? 2. Natarajia ya 3. Na hata hiyo ya 3 si lazima itoke. Mnaweza zuia huko ndani. Juu nikizaa mtoto itakuwa shida katika nchi yetu ya Kenya. Sasa hii hata afadhali ukuwe maiti utasikia raha. Mtu uko hai na unakula shida. Hii Kenya. Kenya yenye tunalipa ushuru. Maaskari wote kaeni kwa kambi. Mngojee mshahara yenu. Hakuna mtu alikuforce hiyo kazi. Wewe mwenyewe ulichagua, wengine wakahongana, wakaingia. Kaa huko kwa kambi. Nikupate hii Jacaranda. Atumekuja kwa mtu wa gari unataka 50 bob. Utaniambia uko na makende ngapi na mimi niko na ngapi? Tutapigana hii Jacaranda. Tuwadanganyi. Peke yangu si mtu mwingine. Tutapigana hapa Jacaranda na ama askari. Sitaki kuona askari hapa Jacaranda na hongo. Endeni mchukue kwa busa huko chini. Hapa Jacaranda hakuna supermarket mnakujanga kuchukua hongo. Ama kuna maduka ngapi hapa hii Jacaranda? Shame on you, useless police officer. IPOA sijui mnaangalia nini? Mwisho nikimalizia, jana niliongea na ninaongea venye ma DCI walitoa picha za watu waliandamana. The same same hao ma DCI watoe picha za maaskari wenye walipiga watu wetu marisasi. Wako, si hata wako. Wako. Kwanza yule askari wa Kamukunji, yule alipetulia mpaka mwanahabari.
Kesho naenda kutafuta yeye town ama niende mpaka police station tukutane na yeye huko. Huwezi kuwa na uzito kuliko mwananchi. Tunaenda kusakanya na wewe town. Mambo ni mawili, unipiga risasi ama niende na makende yako. Utachagua wewe mwenyewe. Weka chini bunduki tupigane mkono, ama uchukue bunduki unipige risasi, na nikikulemea makende yote mbili naenda kupika nayo mboga. Siwadanganyi. Hii ni uchungu, hii ni uchungu. Kama watu wa IPOA wangekuwa wanashughulikia hizi kesi kisawasawa, huyu askari saa angekuwa nje ya kazi. Nchi zingine wakifanya kitu kama hiyo hawawezi kupea nafasi ya kuhudumia Wakenya tena, iwezekani. Lakini hapa Kenya wananchi Gen Z, nimesikia kesho mnasema on Tuesday mnaenda maandamano. Mimi niko na nyinyi kimwili, niko na nyinyi kimwili tu, lakini kiroho takuwa kwa nyumba. Pambaneni na huyu mtu, mweke nje. Unaniangalia aje mbaya wewe?
Ken wuowa bwana.
Ha?
Ken ma
Wewe unataka nani atolewe?
Gachagua.
Haina shida, wewe ndio umesema, sio mimi. Kenya anasema Gachagua atolewe, na sisi tumekubali Gachagua aende nyumbani.
Ruto abaki. Ruto abaki.
So guys, thank you. Although tuko na huzuni, lakini tuzidi kuombea nchi yetu ya Kenya. Pastor Ezekiel na Pastor Ng'ang'a Kindiki ako nyumbani.
Ken wuo.
Wo Ken wo. Tengeneza tutakulipua. Na ndege ikapinduliwa hakulandi. Museveni pia ameshajua Kenya ni kubaya. Watu wanauguliwa kwa nyumba wanapotea. Nao mapasta ni mikora, mijambazi. Hii mipasta ni mikora ndio ameharibu hii nchi yetu ya Kenya. Wakina Ole Sapit na nyororo kwa shingo. Kumpafu wewe. Kumpafu Ole Sapit. Wewe ndio ulisema Ruto ametoka kwa Mungu. Tena unasema Ruto ni mbaya. Ole Sapit kumpafu wewe. Wewe ndio mkora na mbwani hii Kenya. Kumpafu Ole Sapit. Kuna watu wengine Mungu anafaa nyonge kama wakina Ole Sapit. Hakuna kitu anatusaidia hii Kenya. Mapasta wote walienda State House, wote ni kimikora. Majambazi ndio waliitwa State House. Pasta ni hapa chini. So Mr. Speaker, tunataka tuambie Kenya saa hii hata afadhali mwenye ako jela anakula chakula ya free, anunui unga. Ukiwa huku nje ni shida, mtoto analia, bibi analia, mama analia nyumbani. Utashughulikia bibi ama mtoto ama mama ushago, na kazi yenyewe hauna, na nyumbani wanajua mtoto ako Nairobi, ako kwa kazi, na kazi yenyewe ni ya kubahatisha kama ya mjengo. Hata Ruto tangu aingie mjengo hakuna, hakuna mjengo, amechukua zote. Na ukitaka kujua Ruto ni mkora, ukitaka kujua, and sorry to say this, ukitaka kujua hawa Wanandi wanacheza na akili yetu hapa, anza kuhesabu Wanandi wako wangapi, utapata pengine Wanandi wawili, wote wanakaa ushago. Hapa Nairobi ni ya Mkamba, Mluya, Mjaluo, Mkisii, Mkikuyu, ndio wanarani hii Nairobi. Lakini hiyo Ruto hataki kujua, anasema Mukuru kwa Reuben ni palace. Bwana, watu si wajinga bwana, watu wako na very wise hapa. So Mr. Speaker, namalizia nikisema ya kwamba Kenya ni yetu, Kenya ni yetu sisi wote, Kenya ni yetu sisi wote. But mambo ya dialogue haijakuwa mara ya kwanza watu kuitisha dialogue. Mambo ya dialogue ndio imefelisha maendeleo ya nchi yetu ya Kenya. Tunaitishwa dialogue, Wanaenda wanakunywa chai na mandazi, wanatoka na ripoti mbaya na akaunti zao zimejaa. Je, akaunti ya mwananchi iko na nini? Wewe uko na nini? Gen Z, don't allow dialogue. Kama Ruto hawezi punguza uchumi, yeye ameamua maandamano ikuwe na watu wakufe wenye wanakufa. Basi hata mimi kesho nikienda hiyo njia nitakuwa shujaa. Thank you, Mr. Speaker. I love you so much. Sema hivi kwa mambo ya Gachagua. Gachagua alisema hii ni kampuni na kila mtu akajua. Tukajua yeye ako na shares 50%, Ruto ako na 50%. Hiyo ndio tulijua. Wakati alikuwa anaambia Raila ama watu wa Azimio, akasema hii ni kampuni, sio serikali. Kuna wale shareholders na yeye ndiye anapanga, yeye ndio Ruto ameweka kwa mlango. Ukienda na kuuliza ulipiga wapi kura? Nilipiga Azimio, kaa kibande hii. Ulipiga wapi kura? Nilipiga UDA, ingia kwa line. Mwenyewe ndiye alisema. Imefika wapi Gachagua anasema ananyimwa ndege? Ni nini ime happen kati ya Gachagua na Ruto? Ruto, hiyo ndio kazi ulisema uko na chuki na Wakikuyu. Finya hao. Finya hao. Wacha tunanyima Gachagua ndege, unampatia gari, hata fuel usimwage kwa hiyo gari, atumie pesa yake. Hao Wakikuyu, mimi nauliza nyinyi Wakikuyu ambao sasa hivi mnapigana, mumekuwa na president watatu, Kenyatta, Kibaki, Uhuru Kenyatta. Ni nini hakufanya Mount Kenya yenye mnataka Ruto afanye huku? Ruto, peleka maendeleo Nyanza. Ruto, peleka Western. Huko ndio tujai kuwa na president. Mount Kenya president watatu. Hamuna deni na Wakenya. Wajaluo saa hii ni saa ya kufaidika na Waluya. Mudavadi ukiwa kwa hiyo meza, siaga hiyo miguu ya kuku kweli kweli. Siaga. Siaga. Na wewe Ruto, ukipanga maendeleo, peleka Western, Nyanza na kwake Eldoret. Ukifika masaa ya kwenda huko Mount Kenya, enda na Biblia. Chukua Biblia, chukua Recho, chukua huyo Dorcas, waende wafunge mkutano Mount Kenya, muwaombee na uchukue ng'ombe mbili mchinje wakule. Hao ni watu wa kukula mchele, biashara imeisha. Maendeleo yote William Samoei Ruto, Kongole peleka Western na Nyanza, Kongole na Coast na Baringo. Lakini Mount Kenya iweka tu hapo kama mlima. So anasemanga ni mlima. Ruto sasa hawezi panda mlima. Na Mount Kenya iko kwa mlima. Na Ruto akipanda mlima anateleza. Usiteleze Ruto. Usijaribu tang'oka meno. Teremuka huko Nyanza na Western na Coast, kwa sababu hao Wakikuyu wanafikiria kabila zingine ni wajinga. Sisi si wajinga na sisi ni werevu, na tumejua kiboko yenu ni William Samoei Ruto. Kiboko ya Wakikuyu ni William Samoei, William Samoei Ruto. Piga hao viboko ya matako mfululizo, piga hao viboko. Na 2027 chukua Gladys Wanga akuwe deputy wako. Hii kiti round hii lazima tutoe Mount Kenya. Mnakosa deputy president 2027. Hiyo 2032 mnakosa president. Kitambo mkalie hii kiti. Ita take another than 60 years ndio muione. Hii imeshaenda. Hii kwa Wakikuyu imeenda. Deputy president inaenda. President yenyewe inaenda. Juu mliambiwa hamkusikia. Ruto discipline yao Wakikuyu vilivyo. Weka hapo Oscar Sudi awanyoroshe mbaya sana. Oscar Sudi, piga hao viboko. Piga hao. Hawakusikia. Mada ingine, sisi kama Waluya na Wajaluo tumezoea upinzani. Na saa hii ndio tunanusia hapo kidogo kidogo, na watu wameanza kupiga kelele ati wanapangwa. Mliambiwa mtapangwa, hamkusikia. Mount Kenya Kama wewe uko hapa na wewe ni mtu wa Mount Kenya, kaa kujua nyinyi mko upinzani, amuko kwa serikali. Meona juzi mkimwaga kahawa ati bei imeharibika, mnaambia nani? Mnaambia nani bei imeharibika? Kwani sisi ndio tunawalimia hiyo kahawa? Kama bei ya kahawa imekataa, chomeni hiyo kahawa mpande viazi ama mpande mapera ama mpande avocado. Na pia mkipanda avocado, kama William Samoei Ruto ni president, bei tena itakataa. Hiyo ndio mkubaliane na mimi. So nyinyi watu wa Mount Kenya na Ruto, na kupingianga kongole kila siku. Hata ningekuwa na namba yako ningekusalimia tu kwa simu. Kubomolea Wakikuyu nyumba, hiyo ni kitu ya maana sana. Wametoka huko kwao, wamejifanya ati ni malandlord hapa chini. Ng'oa hizo vibanda zote. Umefanya kitu ya maana ili tukue the same. Hakuna mtu ati analipa 2,000 na mwingine analipa 4,000 na tuko sisi wote Nairobi. Raundi hii nikilipa 5, Kikuyu analipa 5. Kama utaki na wewe ni Mkikuyu na umebomolewa nyumba, enda Murang'a. Soma ID yako, ikisoma Murang'a kimbia, enda. Kama ni Gatundu, kwenda, kimbia. Saa hii Nairobi ni wanaume wanakaa, na tutahakikisha tukiwa na William Samoei Ruto, Mr. Speaker, tutahakikisha hii Nairobi ni ya Wakamba na Masai. Tutahakikisha thank you Mr. Speaker. Tutahakikisha ya kwamba Mkikuyu tumemkimbiza ameenda kwake. Hii Nairobi awachie Mkamba na Masai. Hapa tufanye biashara, kila mtu aende kwao. Mambo ya kukufa mnazikwa Lang'ata, mnaanza kuota ati shamba yenu ati niko na plot. Ngo, Wakikuyu ngo, ngo, Ruto, Ruto, fanya hivi. Kubomoa plot zao ndio kuwachinja kabisa. Na Ezekiel alisema mtachinjwa, biashara zenyu zitafungwa.
Time out.
Mukasema, Mr. Speaker, can you give me 1 minute? I beg. You are respect. You are respect. Umekubali? Thank you Mr. Speaker. So, 1 minute nikimalizia. Nashukuru Pastor Ezekiel after election alionya Wakikuyu. Akaambia mtachinjwa. Wakasema Raila Odinga ni mzee na Uhuru ni mlevi. Wakachukua pastor wakapeleka State House. Huyo pastor alipofika huko akatoa pombe, akachukua wasichana wa miniskirt wakina Omanga, wakina Aisha Juma, akaweka State House. Saa hii State House ukitaka kukulana unaenda State House. Lodging iko huko.
Waambie.
State House saa hii sio State House.
Si State House.
Huko ni kitanda Kasarani ya kukulana. Unabeba condom unaingia naye huko. Na tena kuna size. Kuna wale wanakuliwa free bila condom. Na kuna wale wa condom. So wale wa free wanauza hiyo kitu yao 10,000. Na wale wa condom wanauza 2,000. Sasa inategemea unachagua. Unakula Omanga ama unakula Aisha Juma. Ujijazie wewe mwenyewe.
Time out. Ai, habari yenu Afrika. Ni controller na mimi ndo acting na incoming MCA North East Kolwa. Hapo kitu ya kwanza tunaongelea finance bill. Finance bill saa hii iko kwa bunge na wanakazana kabisa.
Jambo la kwanza uende jela. Jambo la pili upotee Kenya. Jambo la tatu uende mbinguni. Mahali imefika inaelekea hapo. Na vijana wengi wameuliwa. Vijana wengi wameenda mbinguni. Vijana wengi wako kotini. Vijana wengi wako kwa seli. Tuko yani tumechoka. Tukiongea tunaonekana ni kama tunawindwa. Na hawa maaskari wale wanatuwinda pia hawana mshahara. Wanatumika vibaya kwa sababu anaitwa anapewa 2,000. Enda ufanye kitu fulani. Lakini pesa yake haiko na kitu.
Njaa inawaua.
Njaa inawaua. Wengi wameparara hapa Jacaranda. Tunakuanga na wao. Tunawabaia lanji, tunawabaia hata chai, hata tunanunua sabuni ya kuwafulia manguo.
Uji.
Hawana pesa.
Hawana pesa totally. Kama Ruto angekuwa anafanya hii kitu na askari anakula mshahara 100,000, tungekuwa tunasema ni vizuri, lakini wale maaskari wanatumika ndio maskini na mbwani, hawana maboma. Nataka nishauri government, msichukue opportunity. Uhuru Kenyatta alisema ya kwamba namjua watu wangu, msijaribu. Mimi nashukuru watu wa Mount Kenya 100%. Saa hii wameona ni nini waliambiwa.
Wako na ring.
Tunaomba Alfred Keter aachiliwe kwa sababu tuko na haki ya kuwa opposition. Kwani sisi watu wa opposition tumeua mtu? Kuna mtu tumeua?
Ring ya devil.
Kuna mtu tumeua? Tunaomba government yetu ili inaongozwa na William Samoei Ruto wawache udikteta. Jambo la pili, niliona William Samoei Ruto anasema anataka kukaa chini na viongozi wa Gen Z.
Hatuko tayari, haina uongozi.
Gen Z haina viongozi. Hakuna kiongozi wa Gen Z.
Zakayo aende.
Kila mtu ni kiongozi kwa Gen Z. Ndio unaona wameenda barabarani kwa sababu tumbo yao haina kitu. So Gen Z wako njaa.
Aenda kana Zakayo.
Ruto apunguze uchumi, Gen Z akae chini. Hiyo ndio solution ya Gen Z. Leo hii Ruto akitangaza sukari kilo moja ni 50 bob, hawataenda maandamano. Na tunaomba kwa wale wa kina Oscar Sudi wako na pesa. Juzi nimeona akiongea mbaya akitusi watu kwa sababu yako na pesa. Punguza kiburi.
Kuja Jacaranda.
Punguza kiburi. Punguza kiburi, my friend. Punguza kiburi. Mwisho kabisa nikimalizia ndio ni hand over mic. Mimi nakumbuka wakati wa Moi. Moi alikuwa kila mbaya sana. Lakini aabudiwe Mungu ya kwamba mahali Moi alipelekanga watu ndio alienda dakika ya mwisho.
Kabisa.
Dakika ya mwisho mahali Moi alipelekanga watu ndio alienda.
Aliomba hadi msamaha.
Saa yako na makesi huko. Faili imejaa. Biwott yeye ndiye alikuwa kile wa Moi. Biwott alipasuliwa mbao. Ako na kitabu imejaa kule mbinguni.
Hata zingine zijasomwa.
Atakufa kama sese fly.
Zingine hata mashtaka ijaso. Kwanza mashtaka ya Moi sijui itaisha siku gani. Hata ile gate hajamfungulia. Watu wamepanga laini mamilioni ya watu. So mimi naomba wale maaskari wanatumika, hasa yule askari ambaye ameonekana kwa social media akifuatilia wanahabari, tear gas na risasi, kazi ishe, afungwe. Yule mama alilia, mtoto wake alipigwa risasi 8, mtoto wa miaka 16, risasi 8. Watu wa IPOA mnachunguza nini?
Ya nini?
Risasi 8. Mimi Okanga ningepatikana ningepigwa risasi 250.
Amelipwa.
Kama mtoto wa miaka 16 anapigwa risasi 8.
Innocent, innocent.
Innocent mwenye hajaenda maandamano. Surely watu wa IPOA, IPOA mnaangalia nini?
Kumaanisha
IPOA, IPOA mnaangalia nini?
wamelipwa
IPOA risasi 8 kwa mtoto wa miaka 16. Kweli wewe askari ambao unapiga mtoto wa miaka 16 risasi 8, wewe uko na akili mzuri? 8 bullet. Okanga angepatikana 300 bullet ingemkula.
na kuenda River Yala
Ningekaa kichungi. Ningekaa kichungi kama mtoto wa miaka 18 anakaa 16 anapigwa 8. Mimi yani askari amepiga mtoto wa miaka 16 hajaamini amekufa. Anaongeza, anaongeza 8. Okanga sasa atapigwa 400. Si nitapigwa risasi 600. Jamani. Na yule askari sio mara ya kwanza kuua. Hata yeye ndiye aliua mtoto alizika pale Mkisii hapa Jacaranda. Tunamjua.
yake inaiva tu.
IPOA. IPOA. Mimi naomba IPOA. Wale watu wamepotea, wazazi wanalia, IPOA. Kwani mko kwa ofisi mnafanya nini? Noordin Haji, enda nyumbani. Mimi naunga Gachagua mkono. Hii mauaji imekuwa too much. Mauaji imekuwa too much. Hao watu wamezaliwa na wazazi, wametegemewa, mnawapiga marisasi ovyo ovyo kwa sababu ya power, uongozi. Ndio maana Raila Odinga hatakangi kiti ya president. Kuongoza na umeua, unaongoza kina nani? Kusema ukweli, Ruto, unaonanga TV?
Kuna
Ruto, uliona TV wakati wa maandamano?
Huyo aonangi TV.
Ama wewe ni kusema tu ni makateli?
Ni majambazi kweli. Ruto, wakati utatoka kwa uongozi, president mwingine aingie hapo, atakufanya aje? Jiulize tu, jiulize tu swali, jiulize tu.
Njia ni moja.
Ruto, hata kama mimi ni mubaya, mtoto wa miaka 16 hajaionekana kwa social media, risasi 8 kweli. Hata kama wewe ni komanda, 8 8 na wako na wakina Shalini wako TikTok wana tap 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 tap. Shalini pesa imejaa kwao na baada yako na TikTok. Haki mnyonge hana haki, mnyonge hana haki, mnyonge hana haki, na siku yenu itafika. Hata mkiniua kesho, kesho kutwa nitawagoja kule mbinguni, nitawangoja penye Moi yako, na mimi ndio nitafunga hiyo gate.
Na wewe ndio utawakaribisha.
Haki ya Mungu itakuwa jaji kule mbinguni. Nikiona sura ya Ruto, geti kafuli 8, kafuli 8 na nyororo. Mungu, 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 patia Ruto roho ya huruma, ahurumie wa Kenya.
Security tight.
Na wale mapasto wameenda State House, wajinga nyinyi, wajinga nyinyi, wajinga nyinyi.
Wameenda kufanya nini? Wanakufa next week.
Nyinyi sio mapasta, nyinyi makateli.
Wengine ndio watu wa Bomas.
Mumeendea sadaka, mumeendea sadaka. Thank you very much. Mimi nashukuru watu wa Mount Kenya, tutembee pamoja na mimi si Gen Z.
Kama mzazi.
Mimi kama mzazi wa Gen Z naongea venye Raila Odinga aliongea, niko nyuma ya Gen Z. Thank you very much. Acha Kikuyu aongee kidogo, huyu
Hebu ongea,
ni bro yetu hapa.
hebu ongea, tupatie huyu jamaa message.
Risasi 8.
Mnafaa.
Surely. Ni malaya.